Ya haleluya. Nikiri kwamba na nimerudia topic hii ili ieleweke kwa maana na namna ambayo nilitaka ieleweke, lakini pia ikiwezekana kwa ufupi zaidi. Najua kuunda wazo ni jambo moja, kuwa na wazo la nini ningetaka kifanyike ni jambo moja, lakini kuunda picha ya kitu ulichotaka kifanyike ni jambo lingine. Inawezekana kwa mwingine ukajua ndio maana sisi wengine tunanyamazaga, ndio maana sisi wengine hatuongei. Kwanza sibadilishi maana niliyolenga, ila nataka niongee kwa ufupi na kwa namna rahisi zaidi kueleweka. Lakini mbili, tunaoshindwa mara nyingi ndiyo tulio na uwezo wa kufanikisha mengi kuliko uliyetulia unataka uje ufanye jambo moja kubwa. Kwa vyovyote vile utakufa kama mwanakijiji wa kawaida. Utakufa ukiwa wahovyo sana duniani na utaishi ukiwa wahovyo sana duniani. Klipu na title ninayotaka kuirudia kwa ufupi kwa maana iliyokuwa imekusudiwa ni hii, kwamba usifanye mabaya kwa mujibu wa sheria. Usifanye mabaya kwa mujibu wa sheria, ama usifanye mabaya kwa sababu ya kinga ya kisheria. Usifanye mabaya kwa mujibu wa sheria, wala usifanye mabaya kwa kuwa una kinga ya kisheria. Sheria na kinga za kisheria huwekwa na watu, huwekwa na mtu, na ziko sheria zinazotungwa kwa makusudi mabaya. Kwa hiyo lazima ufahamu, huwa mara nyingi nimewahi kutafsiri jambo hili kwamba ukimsikia mtu anakwambia lazima tufuate sheria kwa mujibu wa sheria, wewe angalia hata roho yake lazima iwe mbaya. Ya lazima roho yake iwe mbaya. Kwa sababu kuna vitu viwili vikubwa. Sheria mara nyingi hutungwa ili kutuvusha eneo fulani, tena dogo tu la muda mfupi sana. Hata sheria inayotungwa njema mara nyingi hutungwa kwa ajili ya kudhibiti uharibifu fulani ama kutuvusha eneo fulani kwa muda mfupi sana. Lakini mbili, sheria hutungwa kwa makusudi fulani mabaya ya mtu fulani anayetaka kupata kitu fulani. Kwa sheria sio msaafu, sheria sio kitu cha kilichopo tu ni cha kudumu miaka 10, 5, 6, hapana. Yaani sheria ni kitu cha kutungwa leo, mkishavuka eneo lingine, mkishavuka eneo hilo ndani ya wiki moja, ndani ya mwezi mmoja, lazima murudi ama muende kwenye utaratibu bora zaidi. Ndio maana mimi wanasema utu, haki viko juu ya sheria. Na mtu yoyote, narudia tena, mtu yoyote unayesikia lazima tufuate sheria, lazima tufuate sheria, wewe fuatilia hata maisha yake, fuatilia moyo wake, fuatilia familia yake, fuatilia maisha yake, fuatilia. Lazima ni mtu anayekuwa na roho mbaya sana sana. Sasa kuna watu ambao pengine wamepatwa na mabaya. Mimi sina maana kwamba nasherehekea mabaya yaliyowapata, na kwa vyote vile mwishoni hapa nitajaribu kuongea kusii ni kwa namna gani twaweza kuwasamehe, ni kwa namna gani twaweza kuwafundisha. Isipokuwa kuna namna ambayo nataka niepushe watu ambao mtakuja kupitia joto la jiwe na magumu kwa sababu ya unachohisi ni kinga ya kisheria ama ni kwa mujibu wa sheria. Narudia tena kukazia, usifanye mabaya. Usifanye mabaya unayajua, na wewe unapofanya unajua hili ni baya. Usifanye mabaya kwa mujibu wa sheria. Usifanye mabaya kwa sababu una kinga ya kisheria. Lakini jambo lingine ninalotaka kuongeza, usifanye mabaya kwa sababu ya cheni ulionayo. Usifanye mabaya kwa sababu ya mtu unayemtegemea alivyo na nguvu, alivyo na uwezo. Usifanye mabaya.
Ni weke vizuri hapa kwa vijana maaskari. Askari ndio moja wa watu ambao mara nyingi nyie inaonekana amri ya aliye juu yako ni ya kuitekeleza bila kuhoji. Ila nasema hivi, mazuri yote tekeleza bila kuhoji, baya kataa. Na kwa vyote vile mpaka wa kuagiza jambo baya utekeleze baya, kuna ufahamu, maelezo, uelewa nilio nao na taarifa nilizo nazo. Mara nyingi jambo fulani baya lenye hila na mipango fulani miovu ndani yake, huwa wanachagua mtu ambaye tayari kajivuruga, tayari anajiita na roho mbaya. Huwa hawachagui yoyote. Lakini nikwambie, hakuna ubaya utakaotekeleza kwa mujibu wa sheria utakao kuacha salama. Narudia tena, vijana wangu maskari, hakuna ubaya utakaotekeleza kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa sheria, ila ni ubaya. Hakuna ubaya utakaotekeleza kwa mujibu wa sheria utakao kuacha salama. Yaani umetekeleza ni ubaya, ila ni kwa mujibu wa sheria. Hakuna utakao kuacha salama. Nisome kisa hiki. Soma katika awamu iliyopita, na hapa nataka nisome haraka haraka niweze kupita kwa sababu ile nitaiondoa, kwa sababu naona mpaka nianze kuelezea haya nimekuja kuelezea mwishoni sana, kiasi kwamba watu hawezi wakasikiliza kwa utulivu. Kwa hiyo nikiona bado haina ile nguvu ambayo nilikusudia, naweza nikaitoa ikawa private. Haina ubaya wowote, isipokuwa maana hii ilikuja baadaye sana. Ilikuja baadaye sana. Ili unayeweza kutaka kujifunza zaidi, unaweza ukaenda ukaisikiliza na hiyo kwa utulivu zaidi. Bila shaka ninachoeleza hapa, style ninayoeleza hapa sio niliyoeleza mle ndani. Kuna maskari hapa waliagizwa waende wakaadhibu watu. Danieli 3 mstari wa 22. Basi kwa sababu amri ya mfalme ilikuwa ni kali na ile tanuru ilikuwa inawaka, ina moto sana, mwaka ule moto ukawaua wale watu waliowashika Shadrach, Meshaki na Abednego. Shadrach, Meshaki na Abednego wenyewe hawakufa, lakini kimbelembele cha lazima sisi ndo tunatekeleza yani kutekeleza jambo lolote ambalo unajua huyu naenda kumshika, kumtesa, kumnyanyasa, huyu naenda kumnyanyasa, hana hatia. Askari mwanangu unayesikia kwa sikio la Mungu ndani yako, kwa sababu wewe tulikotoka hukutoka kama askari, wewe ni mtu tu wa kawaida. Wewe ni mtu wote tulitoka kumoja, tulikuja kwa kusudi moja. Kwa hiyo uaskari ni nguo tu unazovaa, roho ni moja, wewe ulitoka kwa Mungu. Na kusii maagizo yoyote hapa, sio maaskari tu, na nyie mnaitwa wakurugenzi, mnaitwa mawaziri, mnaitwa wabunge, mnaitwa mameneja, mnaitwa, kuna vitu mnalazimishwa saini. Fanya tu hili, mwadhibu tu huyu, alimadamu ni ubaya, alimadamu ni ubaya. Mimi nikwambie, inawezekana kabisa unayetaka kumwadhibu hata kufa, lakini yatakurudi, yatakurudi. Ninaongea hivi kwa sababu ingawa naonya sana, nimeonya na nitaendelea kuonya kwamba msiishi Tanzania, tusiishi kwa kulipiziana visasi. Tasoma maandiko hapa kwamba kuna askari na vijana ambao wakati fulani walikuwa watekeleza mambo fulani, wanatekeleza amri, lakini kiukweli kwa wengine sisi kwa naona tu kabisa yule mtu ambaye alikuwa anachukuliwa hatua zile hakuwa na hatia, alikuwa anafanya jambo zuri tu, alikuwa anafanya jambo zuri kwa sababu kweli kilicho kimefanyika kwenye kile chombo cha habari pale kilikuwa ni kituko, na yule aliyekuwa anafanya kile kituko alikuwa anajaribu kutumia mamlaka kwa kiburi na jeuri, ingawa sina maana alipizwe kisasi. Ni utoto, ni unajua uongozi ambao mnaita uongozi wa kusomea. Uongozi hausomei. Uongozi ni mtu aliyeyaweza mambo kuyaendesha vizuri ya maisha yake, ndipo watu wanakuja nyuma kutaka awasaidie anawezaje kuendesha mambo kwa namna kama hiyo. Lakini sio kitoto kimetoka chuoni Hakijui chochote, kimeenda kudanganywa vitu vya mwaka 70, vya mwaka 60, kimeambiwa hiyo ndo elimu, kinakuja kupewa uongozi, eti kinaujua uongozi. Uongozi hausomewi, uongozi ni tabia. Amvile Polepole juu namsikia anasema uongozi ni kuwa na maono. Huwezi ukawa na maono isipokuwa hayo maono. Huwezi ukawa na maono kwenye jamii. Huwezi ukawa najua alikuwa na maana nzuri, lakini niweze kuweka vizuri. Huwezi ukawa na maono ya kuongoza watu wengine ama kuwapeleka watu wengine mbali isipokuwa umekuwa na maono yaliyofanikisha mambo yako mengi, ndipo watu watajua hayo maono yako ni salama. Sasa sio kitoto kimetoka tu huko kikajiunga kwenye chama cha siasa, hicho kimepewa ukuu wa wilaya, hicho kimepewa ukuu wa mkoa, hicho kimepewa waziri, hicho kimepewa unaita kiongozi, unaita kiongozi. Tutataabika kweli hapa duniani. Kwa tuishi kwa kusameheana, kwa sababu uongozi sio huu au tuliopeana huu, sio huu tuliopeana huu. Huu tutaumizana. Huu tunawapa watu ambao hajui uhalisia wa maisha ya anaowaongoza, hajaya experience mwenyewe, hajayapitia mwenyewe. Kwa ni mwendo wa matamko tu, matamko tamko, anajua ndo kwa sababu ni kwa mujibu wa sheria, kwa sababu ya cheo alicho nacho, ni matamko tu, matamko, maagizo, amri na vitu kadha wa kadha, lakini uongozi hausomewi. Narudia tena, uongozi hausomewi. Kwa hiyo alichokuwa amefanya yule ndugu kilikuwa ni kituko, na yule alipokuwa nataka mchukulia hatua ilikuwa ni ya kisheria, ya kiutu kabisa, ya haki. Lakini kuna askari pengine akatumwa akatekeleza jambo fulani, na sasa unaweza ukawa unasikia anapatwa na hili. Okay, alikosea. Kwa wengine sisi ndio maana hatukuzungumza chochote, aidha tulizungumza kwa namna ambayo usingeweza kuelewa, lakini tuliona si sawa. Alikosea. Lakini si vema tuishi kwa visasi. Si vema tuishi kwa visasi. Tujifunze kufundishana kwamba leo ukiwa juu, kesho waweza kushuka. Na hata nyie mliopo sasa hivi mnaweza kushuka. Yaani hakuna swala la mumeweka cheni kiasi gani, mtashuka. Enzi itapita. Kwa hiyo na wasii msilipize kisasi. Na wasii msilipize kisasi, na nyie mna madudu mengi. Mna, yani kwa uongozi huu wa kisiasa ambao ni kujua tu kuongea, ukishasomea somea ukadanganywa danganywa huko ukaambiwa ndo kuwa na akili, ukakariri kariri vitu, ukakariri vitu vyenyewe sio vya leo, havikusaidii leo. Ndio maana pesa kubwa mnayoamini kuitumia ni pesa waliokusanya wenzenu kwa jasho, ndio mnatoza mikodi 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 mikodi, ndio mnayoendeshea ma VX, ndio mnaotembelea, mnayotea vitambi, mnayovalia suti, lakini mna madini chungu nzima, mna makaa mawe, mna bahari, mna vyanzo vingi vya mapato. Badala ya hiyo elimu sasa izalishe vitu nje ya vitu walivyopigana watu usiku na mchana, na wewe unajiita na akili. Hiyo sio akili, huo ni ubabe wa kula vitu ambavyo hujachuma, hujataabikia. Elimu tulioambiwa ni elimu katika nchi zetu. Elimu, naongea haya, najua ni magumu sana, najua ni magumu sana. Tulichoambiwa ni elimu, ni kujua mbinu za kula vitu ambavyo hujavitaabikia, ama kupata uhalali ama ubabe wa kula vitu ambavyo hujavitaabikia. Ndo kinachoitwa elimu humu mwetu. Sasa msilipize visasi na maaskari. Naonye kama nilivyosoma hapa ni kwamba hao wenzenu kimbelembele kwa adhibu, lakini wakaangamia wao, wakaumia wao. Kwa msingie kwenye madhara ya baadaye kwa sababu ya kutii amri kwa mujibu wa sheria. Usitii sheria ambayo nyuma yake ina makusudi maovu, ina makusudi maovu, ina makusudi maovu. Huyu anayetaka kuitekeleza hiyo sheria nyuma yake ana makusudi maovu na tena mbaya. Lugha yangu ni hii: usitende jambo baya kwa mujibu wa sheria ati kwa sababu una kinga ya kisheria. Sheria hizo zinaweza kubadilisha wakati wowote na ubaya ukatafsirika kwamba ni ubaya na ukajulikana, ukaenguliwa, ukawekwa peupe. Mbili, nimesema usitende jambo baya kwa sababu ya chain ulionayo ama kwa sababu ya ubavu na uwezo mkubwa wa mtu aliye juu. Aliye juu. Kuna mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kusema baya lolote, baya lolote, baya lolote, baya lolote, baya lolote. Yani ni mtu ambaye unasema huyu ni mtu alizaliwa na watu, ni mtu alizaliwa na nyoka, alizaliwa na shetani, ana roho mbaya. Nilikuwa najifikiria, lakini muda wote anaonekana yuko safe, ana kinga ya kisheria, ana kinga ya kisheria. Una watu kabisa anaongoza hiki, anaamuru hiki, anaendesha hiki, watu wanalalamika hiki, anasema mimi ndo mwisho, mimi ndo mwisho, nina kinga ya kisheria, nina cheni nzuri. Alikosea neno moja tu, moja, sio alikosea, alikosea pa kulitamkia. Leo naongea kwa mfumbo kidogo, lakini utaelewa. Alikosea pa kulitamkia, pa kulitamkia tu. Jambo lenyewe ni sahihi, hata mimi naonaga hivyo, ni sahihi. Atamkie wapi? Kinga ikaondolewa pale pale, tayari akarudi ni mwanadamu wa kawaida kabisa, mwenye namna zote ambazo laweza kumkuta lolote. Mimi nikwambie, usiwe na moyo mbaya, usiwe na roho mbaya kwa sababu ya kinga ya kisheria. Usiwe na roho mbaya, usitende mabaya kwa sababu ya kinga ya kisheria. Kuna vijana nilikuwa najua ni mchapakazi na bado nahisi bado kijana ni mchapakazi. Ni vingine ni utoto, ndio hicho nilichosema mwanzo. Vingine ni utoto tu, ni utoto, kulimbukeni, kulimbukia nafasi. Jana kametoka shuleni, kamepiga piga tu mdomo, kanapewa uongozi wa kuongoza wazee, kanapigiwa saluti na watu wazima. Au wengine vijana ni utoto, ndio maana nasema tu wasamehe. Na kama kijana alifanya mabaya, baadhi ya mabaya yanayosemwa, kwanza nasema tu ajitahidi kutubu, ajitahidi kutubu, na sisi tutaendelea kupiga kelele huko mitaani kwamba jamani, nyingine ni utoto, uwezo wa watoto kutafsiri kwamba hili jambo linaweza litakuja kuwa na madhara wakati wowote unakuwa ni mdogo, kwa sababu hawaja experience mambo hayo. Pengine baada ya hii karakasha za hapa na pale ndo anaweza akaja kuwa na adabu. Mtoeni tu asiwe na nafasi ya uongozi, lakini asiteswe. Tuangalie pia nia, baadhi ya vitu ambavyo alikuwa anafanya kijua ndio utendaji bora, lakini kwa namna yote ambayo ilikuwa kwa ajili ya kupata masilahi yake binafsi, maslahi yake binafsi, huo ulikuwa ni ubaya. Unahitaji kweli maelekezo na mafunzo na karipio kali na onyo kali na namna ambazo kwa vyote vile, kwa haya tu ambayo hao vijana wanaweza akawa wameonja, wanaweza akawa wamejifunza, wameshika adabu. Kwa sababu mkipata tu vyeo, wote mlio na tuvyeo na tuvyeo totote na kaelimu. Moja, kazi ya elimu tuliopewa ni kukufanya usifahamu ukubwa wa makosa unayofanya. Mbili, ni kukufanya usione wema anaofanya mtu mwingine yoyote. We kila wema anaofanya yoyote unaona bado sana, bado kuna kasoro hii, kuna kosa hili, kuna tatizo hapa. Yaani ndio elimu tuliopewa. Elimu tuliopewa, tulioletewa, tukaambiwa ni elimu, tuishike sana. Ni elimu ya kujiona wewe unaweza kufanya vizuri au unafanya vizuri hata kama unafanya ya hovyo. Ndugu, kufanya vizuri ni watu kupongeza, watu kufurahi, watu kusherehekea, watu kupiga makofi, watu kuwa na matarajio makubwa. Acha wale mnao waseti, acha wale wanaoogopa wasipopiga makofi mnawatengua vyeo, acha wale mnao waseti. Mimi naambia Magufuli alikuwa mbaya, uje ufe wewe. Uje ufe wewe uone kama watu watalia kama hivyo. Uje ufe wewe, ungekuwa unaamka ungeamka. Ni kweli Magufuli alikuwa dikteta. Ongea wewe watu wapige makofi kama hivyo. Wanasema watu walikuwa na waseti. Usomi, mimi naambia usomi ni kukuzungushia uju. Yaani wewe unachojua wewe ndio unafanya vizuri kweli. Cheka siku moja lugha moja. Sema sasa hivi watu wana mihela huko mitaani, wana mihela watu mitaani huko. Hata ile cabinet iliyoko pale haikupiga makofi. Haikupiga makofi kwa sababu Kuwa na hela watu na watu kuwa na maendeleo na kuona hali ndio iko vizuri, sio kwa kipimo cha wewe na usomi wako, ni kipimo cha uhalisia. Uhalisia, jifunzeni kujua kwamba kama wewe ni kiongozi mzuri, watu wapongeze. Watu wapongeze. Watu uone watu wana matumaini, watu wanatamani kukusikiliza. Uchukiwi wewe, msiwe na, kwa nini mnanichukia? Ni tabia, kazi zako. Kazi ndo zinazochukiwa. Huchukii wewe, zinachukiwa kazi zako. Jaribu kurekebisha, tafuta watu wanaoweza kuwa na nia nzuri na ushauri, sio hao wa kujipendekeza hawa ambao wanajua tu ndo ili cheo changu kiwe salama. Sio hawa, sio hawa. Tafuta watu anayeweza kukuambia hili ni kosa, hili ni baya, hata kama lipo kwa mujibu wa sheria. Na tafsiri sana kwa mujibu wa sheria huko nyuma. Usifanye mabaya kwa sababu ya kinga ya kisheria, usifanye mabaya kwa mujibu wa sheria. Nimekuambia tafsiri mbili au namna mbili ambayo sheria hupatikana. Moja, sheria hupatikana kwa sababu ya utata fulani wa jambo fulani ambalo halijaeleweka kwa mujibu wa sheria zilizopo, inatungwa, inawekwa vizuri nyingine ili tuvuke eneo fulani ambayo baada ya mwezi mmoja miwili tayari inaweza ikawa haiwezi kusaidia. Lakini sisi tuna sheria na miaka 10 nyuma, 20 nyuma, 30 nyuma, 40, zingine za mkoloni, 70 nyuma, na bado tunatumia. Nasema kwa mujibu wa sheria fulani, sheria fulani zilizo gizani, zilizo vipofu. Kwa hiyo tumia haki na utu, roho ambayo tayari uko nayo kila siku. Yenyewe inakushuhudia hata kama inatekeleza. Ndio maana watu fulani wanaonyaga, kuna wachungaji nakuta kwa sababu kuna sheria tu ilitungwa napo sio kwa maana hiyo, sio kwa tafsiri hiyo kwamba akisajili kanisa yeye akampa mtu kivuli, huyo mtu akajenga hilo kanisa kwa gharama zake, kwa sababu anasema ulitumia kivuli changu. Wewe ushawahi kuweka kivuli cha kanisa au usajili wa kanisa sokoni, usajili ukakusanya watu, ile karatasi ikakusanya watu? Huyo mtu amejidhabihu, hata kama kuna watu wametoa pesa pale, aliwaombea wakapona, aliwasaidia mitaji, wakafanya biashara, baadaye aliwasaidia akili, wakafanya biashara, wakafanya kazi, aliwaponya magonjwa, fedha zilizokuwa zinaenda hospitalini zikapona, wakatoa sadaka, wakajenga pale. Huyo mtu anakuja anasema kwa mujibu wa sheria, kwa kuwa hutoi fungu la 10 ninavyotaka mimi, kwa kuwa ufanye ninayotaka mimi, huna faida kwenye tumbo langu, na kuondoa hapa naweka mwingine na mali zote nachukua. Sema hapana, sheria inaweza ikawa inataka hivyo, lakini utu na haki. Hata hakimu anayehukumu kwamba pengine katiba na karatasi hili lilisema hivi, hakimu naye anajua na hukumu hii kwa mujibu wa hii sheria kipofu, lakini kiuhalisia anakuona we mchungaji ni shetani, we askofu ni shetani wewe. Usifanye ubaya kwa mujibu wa sheria, mambo geuka. Ndio maana viongozi wengi mnaoita dini wana visukari, wana pumu, wana miguu inavimba, huwa wanapoza, wanakufa vibaya kwa sababu namna yoyote ya kufanya vibaya, hata kama unaungwa mkono na unachoita maandiko, ubaya ni ubaya, itakurudi. Inawezekana tu utakuja kuondolewa kwenye nafasi, atakuja kwenye nafasi hiyo mwingine akakulipiza kisasi walau tu kwa muda ili ujifunze, akakutikisa na ukaanza hapa, nisamehe, sikujua, sikujua. Usifanye ubaya kwa mujibu wa sheria. Usifanye ubaya kwa sababu ya kinga ya kisheria, vitakurudi. Usifanye ubaya kwa sababu ya cheni ulionayo. Inaweza ikakatika popote hiyo cheni. Kwanza imeundwa na watu wanafiki, watu ambao likikukuta lolote watarudi nyuma. Likikukuta lolote watarudi nyuma. Mwanadamu yuko pamoja na wewe kama atapata ulaji kutoka kwako, lakini kama atapata hatari na hasara kupitia wewe, atakuacha na ambaye hukutegemea. Ndio maana nakataa msiwe na chama ama umoja wa kutekeleza mabaya, kupiga dili. Usifanye ubaya kwa mujibu wa sheria, usifanye ubaya kwa sababu ya kinga ya kisheria. Ninakusii mtu wa Mungu, nakusii, nakusii kwa neno la Mungu, nakusii kwa jina la Bwana, naongea na roho yako.
Usishiriki wala usifanye ubaya kwa mujibu wa sheria au kwa sababu ya kinga ya kisheria au kwa sababu ya nguvu ya chama chako. Usifanye ubaya, utanikumbuka, utanikumbuka. Hawa wanaoweza wakawa wanapitia joto la jiwe sasa. Walikuwepo vijana walikuwa wanaongea. Mimi ni moja mtu ambaye nimeongea nyakati zote, kosa nimelita kosa, baya nimelita baya, zuri nimelita zuri, kwa lugha ambazo wengine sema unaliingia huyu kwa sababu ya uwepo wa huyu. Mimi mpaka leo ukiniambia nirudie kila niliyokuwa naongea nitalirudia. Maana yangu ni hiyo, kusudi langu ni hilo, kwa sababu ninachojua baya ni baya, halina nyakati, halina nani yuko wapi. Fuatia, nilikuwa jaribu kupitia nyimbo ambazo niwahi kuimba huko nyuma, ambako watu nyimbo mahubiri, watu walikuwa wanajua hakosoagi chochote. Nikapitia nikasema, mbona hivi yote hivi nilikuwa nakosoa hivi, mbona hivi nilikuwa nakosoa hiki, mbona hiki nilikuwa nakosoa hapa, mbona hiki nilikuwa nakosoa hapa. Na mimi nilikuwa najua mimi siungi mkono mtu kwa ujumla wake, mimi naunga jema jema atakalofanya. Kama ni mengi nitamuunga bila kuchoka, nitamuunga mkono bila kuchoka, nitaunga mkono jema, napinga baya. Kama ni mengi nitayapinga kwa muda mrefu bila kuchoka. Niko hivyo, huwa siogopi chochote, niko kwa ajili ya hayo duniani. Usiunge mkono ubaya kwa sababu ya kinga ya kisheria. Usifanye mabaya kwa mujibu wa sheria. Usifanye mabaya. Sikia mstari wa 5 Yeremia 17. Sasa Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemea mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Mungu. Maana atakuwa kama fukara nyikani, hataona yatakapotokea mabaya, yatakapotokea mema, bali atakaa jangwani palipo ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezayo miti yake karibu na mto. Hautaona hofu wakati wa hari ujapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hata hangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda. Hautahangaika wakati wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda. Amtegemeaye Bwana. Kutegemea Bwana sio kule kwenda kwa nabii. Huyu anamtegemea Bwana, anazunguka makanisani kwenda kuombewa, anategemea Bwana. Kutegemea Bwana, Bwana ni mema. Na waonya, Bwana ni mema. Bwana ni mema. Bwana, kutegemea Bwana sio kuzunguka kwa hao wezi au wahuni, hawakuoni tabia mbaya, hawakemei tabia mbaya. Ukishafika tu wanakuombea baraka, wanaangamiza wabaya wako, wanakuombea cheo na nafasi yako. Bwana ifanikishe njia yako, mambo yako yawe vizuri. Watakaoinuka kinyume chako na waangamiza na kuangusha hao wahuni, hao ni wapiga ramli tu hao. Kumtegemea Bwana sio kuzunguka kwenye makanisa ukaombewe ama ukahutubie. Kumtegemea Bwana, tenda mema. Bwana ni mema, Mungu ni mema, Mungu ni mema, Mungu ni mema. We tenda mema tu, hata kama hausali hiyo kanisa inayoitwa la kiroho, tenda mema. Hii inayoitwa ya kiroho ndo mibaya ya moyo. We angalie, imekusanya pesa, washirika wanaishi kwa madeni, waumini wao wanaishi kwa madeni, wanaishi kwa shida. Lenyewe lina nyumba nzuri, hata waumini hawaendi kukaa hapo. Lina gari nzuri, hata waumini hawezi kulitumia hiyo gari. Na kuhakikishia wema sio kuzunguka kwenye makanisa yanayoitwa Kipentekosti ama kutegemea Mungu. Ndio mnaimba tu nyimbo namtegemea Mungu, kesho nalikuta hilo hilo liko inacheza muziki inashikana viuno, hilo hilo linashabikia mambo fulani ya kikatili, hilo hilo kesho namtegemea Mungu. Acheni usanii, unajifanyia usanii mwenyewe. Na unajikuta unasema lolote tu nini, kuna mtu yuko juu yako, vinageuka. Vinageuka. Na hii ndio maana nimesema mnapewa maandiko mengine utasoma kwenye hiyo, utapitia kwenye clip hiyo nyingine. Hivi vinageuka, utapitia kwenye hiyo clip nyingine iliyotangulia ambayo nimeona ni jaribu kuweka vizuri hapa. Na hisi ni kama mambo mengine nimeagusa mapema mapema sana, mapema mapema. Lakini hapa ni gusie tu jambo moja la kisasi. Tusilipize kisasi.
Nimeshasema hapo mwanzo, hawa vijana wengi lazima wana mihemko, sababu kiukweli hawana sifa ya kuwa kiongozi. Kijana akatoka tu chuo anawekwa kuwa meneja, kuwa mkurugenzi, kuwa waziri, kuwa mbunge, kuwa mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa. Hapana, hapana. Hapana nyie, mimi naongea na roho zenu, naongea ni mtu wa Mungu, naongea na nyie, roho yako inakwambia ndio. Ndio, elimu yenyewe hii tunayopewa ni feki. Asipate hiyo kazi, muone kama kuna jambo anaweza kwenye jamii. Mambo yake mwenyewe hawezi, unakuta kipo tu toka asubuhi kina chati na simu, wazazi wanaenda kulima, wanarudi, wanapika, kina chati tu na simu. Zaidi kinaweza kaa kimeambulia kuvaa nguo zilizochanika chanika kwenye magoti, kunyoa menyoa na kuacha ndevu hapa. Kimejifunza tu malaya huko, akiwezi kuanzisha mradi, akiwezi kashiriki shughuli za kijamii, za kwenye familia, kikajenga familia, akiwezi lolote. Lakini unakuta kinaomba kazi, kinaomba kuwa meneja. Kikipita hapa kinapita kwenye siasa, kinalopoka ropoka maneno ya umbea, maneno ya kukashifu wengine, maneno ya kuuzi wengine, maneno ya kuumiza wengine. Naongea ongea ongea, nasema hiki ndio kizuri, kinapewa cheo hiki, kinapewa nafasi hiki. Naomba tusilipize visasi, tusilipize visasi kwa makosa ambayo waliyafanya. Wengine walikuwa na tetea ili apate ulaji fulani. Tusameane Watanzania, tusameane, tusameane. Na waombea radhi, na nyie pia mliokosea jitahidini kuomba radhi, ombeni radhi. Kuna makosa mlifanya kwa mujibu wa sheria, yalikuwa wazi. Si kana kwamba nyie tu, na nyie mnaoendelea na makosa mengi tu mnafanya kwa mujibu wa sheria, mengi tu, mengi tu. Mimi nasema wakati huu, nilisema wakati ule, kuna mambo nilikuwa naonya nyakati nyingi za nyuma, nyingi tu. Mimi nimeanza kuonya tangia wakati wa Mkapa, ndio nilipoanza kuwa mhubiri. Tangia wakati wa Mkapa, utafuatilia nyimbo zangu. Nimetoa albamu ya kwanza mwaka 2003. Tulikuonya lakini hukusikia kwamba acha umaraya. Pale nilikuwa nakemea ukimwi pale. Niliwakemea watu wa aina zote kwenye ukimwi pale. Nilikemea watu wa aina zote pale. Mimi ni mtu wa aina hiyo. Nimekuja wakati wa Kikwete, nimekemea watu. Nimekemea, niliandika barua kadha wa kadha za kuonya mabaya fulani katika maeneo kadha wa kadha. Nimekuja wakati wa Magufuli, nimepongeza mema aliyokuwa anafanya Magufuli. Ukirudi wakati wa Mkapa, nilipongeza mema fulani aliyokuwa anafanya. Kuja wakati wa Kikwete, nilipongeza sana, hususan ule mwaka wa kwanza aliyofanya mema, yani mpaka viongozi jamii, vyama vya viongozi wa vyama vya kisiasa vinavyoitwa vya upinzani, vinavyoitana vya upinzani, wakasema kama urais utakuwa ndio huu, hakutakuwa na haja na vyama vya upinzani. Mambo yalikuja kuharibika tu kuanzia 2007, 2007, 2008 pale ndio ikaanza kuna hii, kumbe na mengine haya yamo na haya na haya. Haya, ndipo pale tulianza wengi sana kukosoa na kusema vitu vingi. Kuja wakati wa Magufuli tukapongeza mengi, nikiwa mimi nikaimba nyimbo nyingi, nikapongeza vingi, lakini vilikuweko vitu ambavyo nilikuwa nikionya na kuweka sawa. Unaweza usisahau kwa sababu ukweli mengi nilikuwa nasifia. Sasa kama ulikuwa unasifia mengi, basi mawili matatu uliokuwa unakosoa yanaweza asionekane. Una haki wewe unayesema Tundu Lissu alipigwa risasi, ulikaa kimya. Ni mimi tu niliyetoa clip, mimi tu katika wahubiri niliyetoa clip, auae kwa upanga hata kufa kwa huo. Nikasema hakuna mwanadamu ambaye adhabu yake ni kifo au kuvunjwa kiungo chochote kwa sababu ya kosa lolote. Mimi tu niliyesema. Mimi tu. Sasa nani alihusika, nani alifanya? Mimi tu ndo mimi katika wahubiri waliosema hadharani. Ni mimi tu. Nilikosea, ni vibaya, nilifanya mabaya, halikunikuta baya wakati ule, linaweza likanikuta sasa hivi, niko tayari, ila vile nilivyosema ndo hivyo. Masuala ya uongozi mbaya na kutumia vibaya au matamko, nimesema search wimbo Hatua Moja Mbele. Angalia nilitoa wakati gani. Search wimbo Hatua Moja Mbele. Angalia nilitoa, angalia tarehe inaonyesha pale huko YouTube. Ingawa nilikuja kuposti tena baada ya akaunti yangu kufuta, lakini bado ni nyuma. Search nilitoa lini. Angalia niliimba nini mle ndani. Na nyimbo zingine nyingi. Angalia niliimba nini. Fungua clip zangu nyingi. Angalia kama kila mara nilikuwa napongeza.
Kama kila mara nilikuwa napongeza. Utaona wala mema, ila mema kwa kuwa alikuwa mengi kwenye utawala wa Magufuli na utaja hadharani. Mema yalikuwa mengi. Ndio maana alikuwa anaonekana kwa mema asilimia kubwa. Asilimia kubwa. Na wakati mwingine ili kumbusi, kuna mtu akitenda mema ndio unapompongeza ni ili umfanye awe mwema zaidi. Msilipize kisasi. Na jambo lingine niweze kusema kwamba msifanye mabaya kwa sababu ya kinga ya kisheria. Kwa mfano, mimi ninachosema ni kwamba wabunge wote ni wabaya. Wabunge wote mnakula hela za nchi kwa mujibu wa sheria. Hamuli nchi kwa sababu ya uhalali wa kazi mnayofanya. Wote niyo ni wabaya. Wote, siyasema baadhi, wote. Afadhali kama hizo pesa ungekuwa unazipata, unaenda kugawia watu, kutekeleza mambo ya watu. Lakini kuna unijengea jumba mwenyewe, misuti mwenyewe, familia yako mwenyewe. Zile pesa sio zako, sio zenu. Zile pesa mnakula kwa mujibu wa sheria, hamuli kwa mujibu wa utu na haki. Zile pesa nyingi mno mnazokula, nyingi mno, nyingi mno, nyingi, nyingi. Kama uamini zile pesa nyingi, badilishaneni. Nyie wabunge wote nendeni muwe wauguzi, nendeni muwe maaskari. Kama kazi yenu ni ngumu, si kazi ngumu, si kazi ngumu. Nendeni muwe maaskari, maaskari wa wabunge. Nendeni muwe wauguzi, wauguzi wa wabunge. Nendeni muwe walimu, nendeni muwe walimu. Kwa nini? Kwa nini mnakataa? Mnakula fedha kwa mlija, mnakula kuku kwa mlija ambayo hamjatabikia. Ni mdomo tu na cheni nzuri, unapenya unafika pale. Wote mnakula pesa kwa mujibu wa sheria, hamuli kwa mujibu wa haki na utu. Ndio maana kulikuwa na haja hata kidogo hicho mnachopata kingekuwa kinafanya kazi za kijamii humu mitaani. Lakini mpaka mnakuja kustafu na hoteli, mnalijo wote, mwe wa upinzani, mwe wa tawala, wote kwa Afrika hii, Tanzania hii, sehemu kubwa mnakula pesa kwa mujibu wa sheria, hamuli kwa mujibu wa haki. Wote ni wabaya, na hivyo vitu vyote hivyo vitakuja kuwageuka. Inukeni, pigeni kelele, njoni tupiganie utu, njoni tupiganie utu katika nchi tuliopewa. Ulikuja duniani uhakikishe hauishi wewe kwa namna ya raha, wakati wengine wanaumia, tena wahusika, tena wenye haki ya kula hivyo vitu. Hizi mali ni matozo tu ambayo watu wanatozwa, wanaofight wanalala macho, wanalala macho, akafanye kazi, akazungushe hiki, anaanzia chini, anapiga ujinga na anajinyima, anakula maharage tu, analala njaa, analala kwenye malori, analala kwenye misitu, anatafuta hela. Hizo ndio nyinyi mnakuja kutunga tunga misheria, mitozo, mikodi, mikodi, mitozo, mikodi. Alafu wewe huko kwenye IC, huko kwenye IC, kwenye V8 unajiona mjanja. Ni mjanja kwa mujibu wa sheria, lakini ni unachokifanya ni kibaya, na kuna siku kitakugeuka. Najua leo nimezungumza magumu kweli kweli, ila nakuahidi tu haya anayozungumza niko tayari kuyazungumza popote wakati wowote, na ndio niko kwa ajili ya hayo humo duniani. Niko tayari kuyazungumza popote nikiwa vyovyote, likinikuta lolote. Huu ndio utu, hii ndio haki. Niko duniani kuregulate, kutoa tafsiri utu ni nini. Ndio kazi nitakayoifanya pekee kwa mtu wa aina yoyote. Jema nitaliita jema, baya nitaliita baya. Naomba sasa niwasihi msilipize visasi kwa waliokosea. Nakumbuka wakati fulani hata Magufuli aliwahi kushikashika watu wa hujumu uchumi, alafu baadaye akasema hapana, kama wanaweza kulipa waliokosea kweli kweli watubu, walipe yaishe, tuwatoe walio wote wanaweza kutubu watubu, yaishe. Nadhani kwa jaribu kutikisa tu kiberiti ili watu wasifanye ujinga. Ni wasi hao vijana wangu, ndugu zangu, wasipate madhara, na hao waliopata madhara wamewekwa ndani, wamewekwa jela, na wasi kwa neno la Mungu, na wasi waangalieni kwa jicho la huruma. Tanzania tusiishi kwa kulipiza visasi, tusiishi kwa kulipiza visasi. Kusomea maandiko haya nimalize. Warumi 12 mstari wa 19.
Sema penzi, msijilipize, msijilipize kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu mimi Bwana, mimi nitalipa, anena Bwana. Lakini adui yako akiwa na njaa mlishe, akiwa na kiu mnyweshe, maana ufanyapo hivyo utampalia makaa ya moto kichwani pake. Usishindwe na ubaya, bali uushinde ubaya kwa wema. Usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema. Msilipize kisasi. Tanzania tusiishi kwa kulipiza kisasi. Mimi nakwambia, ukiishi maisha ya kulipiza visasi, utatengeneza hatari ya maisha yako mwenyewe, hatari ya vizazi vyako milele na milele. Usiishi kwa kulipiza visasi na kusii kwa neno la Mungu. Na kusii. Na kusii. Nimeongea mengi hapa, nimeongea mengi. Nimeongea mengi. Usiishi kwa kulipiza kisasi. Tanzania, Tanzania, Tanzania na wasii, Tanzania na wasii, Tanzania na wasii uliopo sasa, nyie si wema sana, si wema. Kumbuka tayari nimeshaongea jambo hapa gumu kidogo, sema na nyie mnakula kwa mujibu wa sheria, sio mnakula kwa sababu mna haki ya kula. Mnakula kwa mujibu wa sheria, lakini mnakula nini? Acha ile ambayo mnasema mnavimbiwa, mnakula kwa urefu wa kamba. Hapana, acha hiyo, acha hiyo, acha hiyo. Tunaongea hivi, ongea hivi, ongea hivi, ubaya tunajaribu kutafsiri ili ubaya. Kuna lugha nyingine natakiwa ziwe zinarekebishwa. Naongea tu yale ambayo inaonekana kweli ni posho, ni mshahara mnapata. Ni posho, ni mshahara mnapata. Na wasii. Bado tafuteni njia, tafuteni njia, tafuteni njia. Nyie tu wote ni wabaya. Na yatakuja kugeuka ya mambo, mimi nawaambia. Rudi tu nyuma ujue sheria kwa nini ilitungwa. Kwa nini ilikuwa ituvushe. Hata familia yote inayostawi vizuri unaiona kila siku ina adabu, ina mwelekeo mzuri. Lazima mzazi au kiongozi wa hiyo familia ni mtu wa leo anasema hili, kufika hapa anasema tunaishia hapa, tunaanzia hapa, kwenda hapa, kufika hapa anasema. Huwezi ukaona na sheria miaka 6, 5, 10 baba yetu hayuko hivi, hapana. Huwabana watoto kwa lengo hili, wakishabadilika anafungua mlango, anaongezea mipaka ya uhuru wa kucheza, kwa sababu sasa akili zimeongezeka. Ndio familia zinazostawi. Lakini kusikia sheria ya mwaka 62, sheria ya mwaka 57, sheria ya mwaka 40 na ngapi, sheria ya mwaka 1990 na ngapi, alafu na wewe kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa sheria unalo mbaya tu. Wewe angalia hii sheria haina ubaya, haiathiri, haiumizi mtu. Tafuta njia, tekeleza kwa mujibu wa utu, wewe kajieleza huko mbele. Uongozi ni kusacrifice maisha yako, sacrifice cheo chako. Uwe radhi, mimi cheo changu ngoja tukirudi, lakini nisifanye ubaya huu. Nisiumize watu hawa. Ndio maana nakwambia kiongozi kabisa, kiongozi kabisa kabisa hawezi kufuata sheria kama ilivyo. Atafuata sheria ilivyotaka mambo yawe kwa uzuri. Kuna vitu vingine hiki tu, na hata hao wanaosema nafuata sheria, mwangalie utakuta tu yeye mwenyewe ili amepuyanga, ili kanyamaza, ili kafumba macho, ili kaamua nini. Andiko la mwisho katika Mithali 17 mstari wa 13, yeye arudishaye mabaya badala ya mema, mabaya hayataondoka nyumbani mwake. Biblia hii ni kitabu ambacho utakikumbuka, nami Mbarikiwa utanikumbuka. Msirudishe mabaya, tusiishi kwa visasi, tusiye tukazalisha mabaya zaidi katika jamii zetu. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani, anasema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, kwa kuwa Bwana yu karibu kuja, naye ni heri mtu yule afaye katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika baada ya taabu zake. Mara na.